Before the Lord this morning and ask him to mold you and you in the name of Jesus Christ.
Father, we pray that you mold us. My Father, make us and mold us.
Wacha tuende mbele zake Mwenyezi Mungu na tumwambie atufinyange siku ya leo.
Make us and mold us to be like you this morning, Lord. Make us into that which you want us to be this morning.
Oh, ask the Lord to break you and make you what he wants you to be this morning.
Lord, you are the potter, we are the clay.
In the name of Jesus Christ.
This morning we bring our hearts, our desires, our willingness to you, O God.
Father, I bless your name this morning. I worship you because you are my God.
Make us what you want us to be.
I glorify your name because I'm in your presence.
Oh God, for the glory and honor of your holy name.
Oh my God, my Jehovah, come and make me to be what you want this morning.
Thank you, Jesus, for the grace to endure, Lord, to become what you want us to be.
In the name of Jesus Christ, oh God.
Father, help my heart to follow after you.
In the name of Jesus Christ, oh my Savior.
Help my heart to listen to your voice.
Oh, tufinyange Baba asubuhi ya leo.
Oh God, I bring my heart to you in the name of Jesus Christ.
Tufinyange roho zetu, mfalme wa ajabu.
Holy Spirit of God, we bring our hearts to you this morning in the name of Jesus Christ.
Tufinyange mfalme wa neema, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord.
In the name of Jesus Christ.
Father, we thank you. We bless your name.
This shall not be a morning like each and every morning, oh God.
Thank you, Jesus. Oh God, make us, Lord.
But we are expectant of you this morning, oh God, to speak to us, mighty Father, to rebuke us, King of Kings, to encourage us this morning, in the name of Jesus Christ.
Make us and mold us. This is what we pray. Change our hearts, oh Lord. Change our desires. Oh God, let us look unto you, the author and the finisher of our faith in Jesus' name.
In the name of Jesus Christ.
Father, we thank you, we bless you, we worship your name.
Holy Spirit, we welcome you today, oh God.
Spirit of God, Spirit of truth, Spirit of power and might.
Holy Spirit, we welcome you today this morning, in the name of Jesus Christ.
Let us hear your voice. Let us hearken to the desire of your heart.
Breathe upon your word, oh God.
Oh God, that we may align and stay in shape like you, oh God.
Breathe upon your word this morning, that it shall not just land unto your people, but they shall adhere unto it, oh God.
Only like you, oh God. Only to be like Christ, oh God. We pray to be like Christ. We pray to hold on to you.
Breathe at your word, oh God, in the name of Jesus Christ.
We pray to hold on to your love, oh God. In Jesus' name, we thank you, Lord.
And let no one leave this place the same that they came, oh Jehovah, to the glory and honor of your name, to the glory and honor of your name.
My Father, we pray. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen.
Amen and amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Before you sit, let me say that it's not in vain that you are here this morning.
Wacha niseme sio bure ya kwamba uko hapa asubuhi ya leo.
And God is ready to speak to us.
Na Mungu yuko tayari kutunenea.
Can we please give God praise and appreciate him for his goodness?
Tumpatie Bwana heshima na taadhima kwa sababu ya kututenda, kwa sababu ya upendo wake usioisha.
Hallelujah. For his unfailing love in the name of Jesus Christ. Let us also take this moment to appreciate our incredible father in the house, Apostle Paul Njoroge, in the name of Jesus Christ.
Tuchukue nafasi hii kumshukuru baba yetu wa maajabu aliye kati yetu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We may sit down in the presence of God.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
Thank you. Thank you so much.
Asanteni sana.
Hallelujah.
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 Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sir, I really appreciate and honor you.
Baba Bwana, nashukuru sana.
I don't know which words to use to describe what I want to say this morning.
Sijui ni maneno gani nitatumia kusema vile ninavyohisi asubuhi ya leo.
But you are simply God sent. Praise be to God.
Lakini kwa maneno mafupi, wewe ulitumwa na Mungu.
For the short period I've keenly followed you.
Kwa muda mfupi ambao nimekufuata,
You have taught me to walk in the fear of God.
umenifunza kutembea katika hofu nikimwogopa Bwana.
And through your teachings,
Na pia kutumia mafunzo yako.
through your guidance, I've experienced tremendous growth, both spiritually and physically.
Na pia nimeweza kukua kiroho na kimwili.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Even through serving in this altar,
Hata katika kutumika katika haya madhabahu,
God has shown me mercy
Mungu amenionyesha rehema
and even blessed me beyond what I prayed for.
na amenibariki zaidi ya vile nilivyoomba.
And it has been my humble prayer each and every day
Na imekuwa ombi langu kila siku
that God will continue to empower you,
ya kwamba Mungu ataendelea kukutia nguvu,
that God will continue refilling you with his power,
ya kwamba Mungu ataendelea kukujazilia na nguvu zake,
so that you may continue to encourage us and even empower us for his purposes.
ili uendelee kututia moyo na kutuongoza katika kusudi lake.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
This is a very, very special Sunday.
Hii ni Sunday maalum sana,
And I want to appreciate each and every woman in the house because of making this program to be a success.
na nataka kusherehekea kila dada kwa sababu
Let us clap for these beautiful women in the house
tuwasherehekee hawa wadada warembo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. I also want to thank the pastorate team
Na pia nataka kushukuru kikundi cha wachungaji
and other leaders for giving me this opportunity to bring the word of God.
kwa kunipa hii fursa kulileta neno la Bwana.
I don't take it for granted, and I'm really, really humbled.
Sichukuli kwa mzaha na nimenyenyekea sana.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
And what I Believe and I know
Na kile ambacho naamini na ninajua,
God is going to speak to us this morning in the name of Jesus Christ.
Mungu atatunenea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
I want to ask this question.
Nataka kuuliza hili swali.
How many people are expectant to receive from God this morning?
Wangapi wanatarajio la kupokea kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo?
I am also expecting to receive from God.
Pia mimi nimetarajia kupokea kutoka kwa Bwana.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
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 It has been a 3-week of receiving heavy doses from our Father
Imekuwa wiki tatu za kupokea madonge makubwa kutoka kwa Baba yetu
on this powerful topic about forgiveness.
kuhusu hii mada ya msamaha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
The 3 weeks have been heavy
Hizo wiki tatu zimekuwa nzito
when he was making us understand about forgiveness.
alipokuwa anatupatia ufahamu kuhusu msamaha.
And our key verse has been in Matthew chapter 6, verse 14 to 15.
Na andiko letu mwongozo limekuwa Mathayo 6:14 hadi 15.
Kindly, media, you can project for us.
Tunaweza kuliangalia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Bwana,
Matthew chapter 6, verse 14.
mstari wa 14.
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Basi mkiwasamehe wanadamu makosa yao, naye Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Verse 15.
Mstari wa 15.
But if you forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Praise be to God.
Basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
In these past three services,
Katika ibada hizo tatu ambazo zimepita,
the servant of God has made us understand what is forgiveness.
mtumishi wa Mungu ametufanya tuelewe msamaha ni nini.
He said that we must have this revelation that we are all sinners.
Akatupata tupate ufunuo ya kwamba sisi wote tu wenye dhambi.
Even our self-proclaimed righteousness can never reach the standards of God.
Hata haki yetu tuliyojitwika haiwezi kufikia viwango vya Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
He further made us understand that if you are offended and you do not forgive,
Akatueleza ya kwamba kama ulikwazwa na ulipata makwazo na hukusamehe,
if you are offended and you don't release that brother, you don't release that stepmom, you don't release your boss,
kama ulipata makwazo na humwachilii huyo mtu aliyekukwaza,
it's automatically a sin.
basi hiyo ni dhambi mara moja.
And what does sin do?
Na dhambi inafanyaje?
Sin totally separates us from God. Praise be to God.
Dhambi inatutenganisha na Mungu.
Maybe we can read in Isaiah 43 verse 25.
Isaia 43 mstari wa 25.
Isaiah 43 verse 25.
Isaia 43 mstari wa 25.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
In Isaiah 43 verse 25.
25, 25, 25.
Hallelujah.
Hallelujah.
I, even I am he that blotted out thy transgression for mine own sake, and I will not remember thy sin. Praise be to God.
Mimi naam, mimi ndiye nifutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
We find that this was a profound declaration of divine grace where God promises to completely erase the sins.
Tunaona ya kwamba Mungu anaahidi kuziondoa dhambi kabisa.
So our Father made us understand that forgiveness is not an option.
Ya kwamba Baba yetu akatueleza ya kwamba msamaha sio chaguo.
We must forgive if we want God to forgive us.
Lazima tusamehe kama tunataka Mungu atusamehe.
We must forgive and forget.
Lazima tusamehe na tusahau.
We must never keep any record of the wrongs. Praise be to God.
Tusiweke rekodi ya mambo tuliyotendewa mabaya.
And number 3, he also helped us to know ways that we can deal with offenses.
Na ya tatu,
Praise be to God.
alitupatia njia za kuweza kufanya tunapopata makwazo.
Because offenses are inevitable in every life of a believer.
Kwa sababu makwazo lazima yaje katika maisha ya muaminio.
Praise be to God. So these messages have really touched my heart.
Kwa hivyo hizi jumbe zimeguza roho yangu,
And because they were timely messages that God gave to his servant in this dispensation.
na kwa sababu ilikuwa jumbe ya msimu huu.
And it's my prayer this Morning that each and every one of us will take time to revisit these messages because they are already recorded.
Na ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba kila mmoja atapata kudurusu tena ama kurejelea hayo masomo na uanze kuyatafakari polepole
And you digest them slowly by slowly and adapt to what the Spirit of God is telling us to do.
na usikize na ufuate kile Roho Mtakatifu anachotuambia tufanye.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Hallelujah.
As a continuation of what our Father has been teaching us,
Kama kuendeleza kile ambacho ama kufululiza kile ambacho Baba amekuwa akitufunza.
today I want to speak on a topic of benefits of forgiveness.
Leo nataka kuongea kuhusu faida za msamaha.
Today I want to speak on benefits of forgiveness.
Leo nataka kunena kuhusu faida za msamaha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
But before I bring to you these benefits,
Lakini kabla sijawaletea hizi faida,
I want you to understand that we are in the end times.
nataka muelewe kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
And we better put our house in order. Praise be to God.
Na lazima ujipange, ujiweke sambamba.
This is not a time to joke around.
Huu sio wakati wa kuwa na mzaha.
This is not the time to live our lives carelessly.
Sio wakati wa kuishi maisha yetu kiholela holela.
This is not the time to serve God with no understanding.
Sio wakati wa kumtumikia Mungu pasipo kuelewa.
But this is the time to realign yourself.
Lakini ni wakati wa kujiweka sambamba.
This is the time to reconcile ourselves with the purposes of God.
Ni wakati wa kujirejelea na kujiweka pamoja na kusudi za Mungu.
So that when God comes back,
Ya kwamba wakati Yesu atakaporudi atatupata katika nafasi zetu.
he will find us in our position. You find that when we never know the timings.
Unajua hatujui wakati.
God can come anytime, any day.
Mungu anaweza kuja wakati wowote, siku yoyote.
So we better put our house in order.
Kwa hivyo lazima tujiweke sambamba.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
Are you getting me?
Je, unanielewa?
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We find that when the Satan wants to attack the church,
Tunaona kwamba wakati shetani anapotaka kuvamia kanisa, anavamia nguzo tatu.
he targets three pillars. He targets the worship pillar.
Anavamia ibada ama kundi la ibada.
He targets the prayer pillar.
Anaguza nguzo ya maombi
And lastly, he targets the man of God as the last target.
na analenga mtumishi wa Mungu akiwa lengo lake la mwisho.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
To destroy the worship and the prayer pillars.
Akiharibu nguzo ya ibada na maombi, akitaka kuharibu nguzo ya ibada na maombi,
Akitaka kuharibu. Satan will use offense.
shetani atatumia makwazo, atatumia kutosamehe,
Satan will use unforgiveness. Satan will use carnality.
atatumia umwili,
Satan will use hatred.
atatumia chuki,
Satan will use unseriousness.
atatumia kutomaanisha,
Satan will use pride and even uncompetitive jealousy.
atatumia kiburi na pia wivu ambao uko pale mbele.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
And when he's done with the destruction of the worship and prayer pillars,
Na wakati anapomalizana na nguzo ya ibada na maombi,
Satan will go to the man of God as the last target
basi shetani atamlenga mtumishi wa Mungu akiwa wa mwisho kupitia kushushika moyo, kupitia vita visivyoisha
through discouragement, through unending battles, which can be very fatal to the church of God.
ambavyo vitakuwa hatari sana kwa kanisa ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
How many people know that Samson did not break every block of the every block one by one to throw the temple down?
Unajua wangapi wanajua ya kwamba
How many people know that Samson did not break every block one by one?
Samsoni hakuvunja jiwe moja kwa moja ndiposa aweze kuangusha jumba?
Praise be to God. How many people know that?
Wangapi wanajua hilo?
Maybe we can read in Judges 16:29, New Living Translation, please.
Tunaweza kusoma katika kitabu cha Waamuzi 16:29.
Praise be to God.
Hallelujah.
Judges 16, verse 29.
Waamuzi 16 mstari wa 29.
Hallelujah.
Amen.
Media, please. Judges 16, verse 29.
Waamuzi 16 mstari wa 29.
Hallelujah.
Hallelujah.
We find that Samson just held two pillars
Tuliona kwamba Samsoni alishika nguzo mbili
and pushed them, and the temple collapsed.
na akazisukuma nayo ile hekalu ikaanguka chini.
So weak pillars are the only things that can make buildings collapse.
Kwa hivyo ni nguzo ambazo zinaweza kufanya jumba lianguke chini.
In a building, the zinc can tear off and you replace it.
Katika jumba chuma inaweza kuchauka lakini uirejeshe.
The roof can tear and you replace it.
Ile paa inaweza kuharibika na uirejeshe.
The paint can peel off and you repaint.
Rangi inaweza kukua mbaya alafu urudi uipake tena.
But when the pillars are weak,
Lakini wakati nguzo haziko imara,
they can never be replaced, but the building will be bound to collapse.
haziwezi kurekebishwa, lakini lile jumba litaanguka chini.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So this is a message to us this morning,
Kwa hivyo huu ni ujumbe kwetu asubuhi ya leo.
that we must arise as a church
Lazima tuinuke kama kanisa
and guard the pillars in the name of Jesus Christ.
na tuchunge zile nguzo katika jina la Yesu.
We guard the pillars in the name of Jesus Christ.
Tuchunge zile nguzo katika jina la Yesu Kristo.
We must arise in the worship.
Lazima tuinuke katika ibada.
We must arise in prayers.
Lazima tuinuke katika maombi.
We must arise in praying for the man of God
Lazima tuinuke katika kumwombea mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So this year, 2026,
Kwa hivyo huu mwaka wa 2026
I want us to be intentional with everything that you do.
nataka tumaanishe kwa kile chote ambacho tunafanya.
I want you to be conscious with everything you do,
Nataka uwe imara mkakamavu kwa kile chote unafanya,
knowing that God is coming soon,
ukijua ya kwamba Bwana yuarejea hivi karibuni, hivi karibuni kuliko vile unavyowazia.
sooner than you may think, and you ought to be found ready.
Na tunahitaji kupatikana tumejitayarisha.
We ought to be found in our positions.
Tunahitaji kupatikana katika nafasi zetu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So we better lay all our burdens down.
Kwa hivyo tuweke mizigo yetu yote chini.
We better lay our burdens down.
Tuweke mizigo yetu yote chini.
We better remove everything that is blocking us
Tutoe kile chote ambacho kinatuzuia
so that we may be aligned with the perfect will and the purposes of God.
ili tuwekwe sambamba na mapenzi na wito wa Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
In Proverbs 4:23,
Katika Mithali 4:23, Mithali 4:23,
Proverbs 4:23, the Bible tells us that we guard our hearts
Biblia inatuambia kwamba tulinde mioyo yetu,
with all diligence, for out of it are the boundaries of life.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Amen.
Guard your heart above all else,
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
for it determines the courses of your life.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
So this morning, I want you to purpose that this year, 2026,
Asubuhi ya leo nataka umakinike kama mwaka huu wa 2026 utalinda moyo wako na chote ulicho nacho.
you shall guard your heart with all your mind. You shall guard your heart with all your mind.
Utalinda moyo wako na chote ulicho nacho.
Don't accept to be distracted.
Usikubali kupelekwa kando na kando.
Don't accept to lose focus because someone said something.
Usikubali kukosa mwelekeo kwa sababu mtu alisema kitu.
Stand in your position.
Simama katika nafasi yako.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
I want you to know this morning.
Nataka ujue hili asubuhi ya leo,
When the Spirit of God wants to manifest upon the church,
wakati Roho wa Mungu anataka kujidhihirisha juu ya kanisa,
he uses people to bring as vessels to bring the glory of God.
anatumia watu kuleta utukufu wa Mungu.
And the same way the devil uses people as vessels to bring the glory of God down.
Na vile vile shetani anatumia watu kuleta ule utukufu wa Mungu chini, kushusha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So when the enemy wants to limit the possibilities that you have in God,
Wakati adui anapotaka kukuwekea mipaka katika mawezekano ya Mungu,
he seeks to contaminate the purity of your heart.
anatafuta kuharibu usafi wa moyo wako.
And how can he achieve this?
Na atawezaje haya?
He can only achieve through people.
Na ataweza tu kupitia watu.
Please note carefully that the person who hurts you
Tafakari ya kwamba yule ambaye anakuumiza sio adui yako.
is not your enemy. So don't waste time fighting him.
Kwa hivyo usipoteze wakati ukimpiga.
Don't wasting time that you don't want to speak to him.
Usipoteze wakati ya kwamba hutaki kuongea naye.
Because indeed that sister, that brother
Kwa sababu hakika huyo ndugu, huyo dada sio adui yako.
is not your enemy. But your enemy is the spirit that influenced that person
Lakini adui ni roho ambaye alimsukuma huyo mtu atende hivyo, akuumize, akusengenye,
to hurt you, to gossip you, and even succeeds to remove you from the presence of God.
na hata anaweza Na anakutoa katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
So this morning we are going to wage warfare
Kwa hivyo asubuhi ya leo tutapigana vita juu ya hizi roho.
upon these spirits. The spirit of unforgiveness.
Roho za kutosamehe,
The spirit of offenses.
roho za kupata makwazo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. This morning we are reconciling back to God.
Asubuhi ya leo tunamrejelea Mungu.
We are reconciling back to God.
Tunamrejelea Mungu
Laying down every heavy burden
tukiweka chini kila mzigo mzito na kukumbatia mwanzo mpya.
and embracing new beginnings. Embracing new chapters
Tukikumbatia mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. How many people are ready to reconcile back to God?
Wangapi wako tayari kumrejelea Mungu?
How many people are ready to forgive that person and release him completely?
Wangapi wako tayari kumsamehe aliyewakosea?
This is the voice of God this morning, that we must forgive to see God uplifting us.
Hii ni sauti ya Mungu asubuhi ya leo, ya kwamba lazima tusamehe, tumuone Mungu akituinua.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be to God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We all have one goal: to see Jesus someday.
Tuko na lengo moja, kumuona Yesu siku moja.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Our goal is to see Jesus someday.
Lengo letu ni kumuona Yesu siku moja.
So don't be distracted.
Kwa hivyo usiondolewe katika hilo lengo.
Don't be distracted.
Usiondolewe katika hilo lengo.
Stand in your position.
Simama katika nafasi yako.
It doesn't matter what the people say about you.
Haijalishi vile watu wanavyosema kukuhusu,
It doesn't matter how they jubilate when you fail.
haijalishi vile wanavyofurahia unapoanguka, lakini ujumbe wangu asubuhi ya leo, simama katika nafasi yako katika jina la Yesu Kristo.
But this is your message this morning. Stand in your position in the name of Jesus Christ. We find that the person who hurts you,
Tunaona ya kwamba mtu anayekuumiza,
the person who gossips you,
mtu ambaye
the person who gossips you
anakusengenya, bado ni watoto wa Mungu.
are still God's children. Those people, they still have, God has also good plans for them.
Mungu pia ako na mipango mizuri kwao.
So this is very important thing to note.
Kwa hivyo hili ni jambo nzuri sana la kuweza kulijua. Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So that person who is gossiping about you, this is a child of God.
Ambaye anakusengenya, huyu ni mtoto wa Mungu.
That person who is hurting you so much and you feel bitter, you don't want to talk to him.
Anayekuumiza sana, unasikia uchungu na hutaki kuongea naye, bado yeye ni mwana wa Mungu.
He is a child of God. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So this year 2026,
Kwa hivyo huu mwaka kuanzia sasa
I mean from now, we are going to operate in a different dimension in the name of Jesus Christ.
tutafanya kazi katika upeo mpya katika jina la Yesu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We are going to forgive our offenders unconditionally.
Tutawasamehe waliotukosea pasipokuwa na masharti,
And we are going to fully trust in the justice system of God
na pia tutaamini ile njia ya haki ya Mungu
to deal with those people in the name of Jesus Christ.
ili aweze kuwashughulikia katika jina la Yesu Kristo.
How many people are ready to do that?
Wangapi wako tayari kufanya hayo?
Praise be to God. I am also ready in the name of Jesus Christ.
Bwana apewe sifa. Mimi pia niko tayari katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Time is up to hold that bitterness.
Wakati umeisha wewe ukiendelea kushikilia kile kinyongo.
Time is up to keep on holding on that unforgiveness.
Wakati umeisha wewe kushikilia kutosamehe.
Because now we know that our enemy is not that sister.
Kwa sababu tunajua adui yetu sio huyo dada.
We know that our enemy is not that husband that left you.
Tunajua adui yetu sio mume aliyekuacha.
Because we know our enemy is not that brother.
Tunajua adui yetu sio yule ndugu.
But the enemy was the spirit that influenced that person to do that.
Lakini adui ni yule roho aliyemuongoza huyo ndugu afanye hayo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We find that in Matthew chapter 16, the one that we have read.
Tunapata hayo katika Mathayo 16 tuliyosoma.
Jesus really insisted on forgiveness
Yesu alitaja sana kuhusu kusamehe,
because he knew this is a weapon that the devil can use to bring the glory of God down.
kwa sababu alijua hii ni ngao, jambo ambalo shetani atatumia kuleta mwaminio chini.
Please understand that we don't have even the right to be before his throne,
Tafadhali elewa ya kwamba hatuna haki hata kusimama mbele ya kiti chake cha enzi,
if not what the blood did concerning our sins.
isipokuwa kwa dhambi ambayo iliosha dhambi zetu.
So our self-proclaimed righteousness
Kwa hivyo haki yetu ambayo tumejiwekea
are like filthy rags before God.
ni kama
So we are left with no option than to forgive.
Kwa hivyo hatuna chaguo lingine isipokuwa kusamehe.
We are left with no option but to live every day, every minute forgiving each other.
Hatuna chaguo lingine isipokuwa kuishi kila siku tukisameheana.
Please let us take seriously living a life full of forgiveness.
Kwa hivyo tuchukue kwa umakini kuishi maisha ya msamaha.
Because for one, it's inevitable.
Kwa sababu jambo la kwanza hatuwezi kuepuka kusamehe.
And two, the unforgiveness can lead us to hell here on earth and eternally.
Na pia kutosamehe itatuongoza katika kuzimu hapa duniani na pia mbinguni.
Because it's not the will of God.
Kwa sababu sio matamanio ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of us may be serving and something happens to you.
Wengine wetu tunaweza kuwa tukitumika kitu kitutendekee,
And you honestly get offended.
na wewe unapata makwazo.
And you say, I'm not going to serve in that ministry.
Na unasema mimi sitatumika tena katika hiyo huduma.
And like you say, you are not going to serve in that department.
Na unasema sitatumika katika hiyo sehemu tena.
I will not even come to church on time.
Hata kanisa sitaenda Jumapili.
Oh my God, without realizing that you are just on the tip to receive something that God ordained for you.
Pasipo kuelewa ya kwamba uko tayari kupokea kitu ambacho Mungu amekuwekea.
Without understanding you are just on the tip to receive what God assigned for you.
Pasipo kuelewa ya kwamba uko tayari sana kupokea kile ambacho Mungu alikuwekea.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
So serving God is not a feeling.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu sio hisia.
Serving God is an unconditional intention.
Kumtumikia Mungu ni kumaanisha kulioaminika.
Serving God is unconditional decision
Kumtumikia Mungu ni amuzi ambalo umeamua.
to serve him irrespective,
Umeamua pasipo jambo lolote.
because he's God.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he's God.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
And he remained to be God
Na anabaki kuwa Mungu katika wakati wa masengenyo, katika wakati wa madharau,
in times of gossips, in times of hatred, in times of when you are going through very dark times.
katika wakati unapopitia mambo mazito, anabaki kuwa Mungu.
He remains to be God. So this should be your unconditional decision,
Kwa hivyo hii lazima iwe chaguo lako
that you shall not move from your position,
ya kwamba hautaondoka katika nafasi yako,
but you shall stick to where God positioned you.
lakini utakaa pahali ambapo Mungu alikuweka.
If you are an usher, you better stick in your position.
Kama wewe ni shemasi, ukae katika nafasi yako.
If you are a pastor, you better stick in your position.
Kama wewe ni mchungaji, ukae katika sehemu yako.
If you are a deaconess, you better stick in your position.
Kama wewe ni deaconess, ukae katika sehemu yako.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Because this is an unconditional intention.
Kwa sababu ni jambo ambalo umejiaminia kufanya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Don't forget, each and every one of us were called.
Ukumbuke kwamba kila mmoja wetu aliitwa.
So even you who are there, you are a steward in the name of Jesus Christ.
Hata wewe uliye hapo, wewe ni mtumishi katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
God is not reactive as we are.
Mungu hafanyi jambo ati kwa sababu umelifanya anangojea ufanye kitu.
We get emotional about things and we react.
Sisi hisia zetu hupanda na tunafanya kitu.
And when things don't go our way, we start complaining to God.
Na wakati mambo yasipoenda karibu na mapenzi yetu, tunamkasirikia Mungu.
Asking God, where are you?
Tukimuuliza Mungu uko wapi?
And it's all because of your disobedience.
Na ni kwa sababu tu ya kutotii kwako.
It's all about your pride.
Ni kwa sababu ya kiburi chako.
It's all about my unforgiveness.
Ni kwa sababu ya mimi kutosamehe.
And that's why you see sometimes God simply answers us.
Na ndiposa unaona masengenyo,
And that's why you see sometimes God will simply answer us.
na ndiposa unaona wakati mwingine Mungu anatujibu tu.
If only you stayed where I placed you.
Kama utakaa pahali ambapo nilipokuweka.
If only you didn't allow your heart to get corrupted
Kama haungekubali moyo wako uharibiwe na uingie katika njia yangu,
and get on my way, then you could have recognized the blessing when it came.
basi ungejua baraka ilipokuja.
So irrespective of what maybe we might be going through,
Kwa hivyo pasipo kutojali kile ambacho unapitia,
please, church, stand on your position.
tafadhali simama katika nafasi yako.
Don't become a person that doesn't have a stand.
Usikuwe kama mtu ambaye hana msimamo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In Matthew chapter 5, verse 8,
Katika Mathayo 5 mstari wa 8, Biblia inasema,
the Bible says, blessed are the in heart, for they shall see God.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
So let this be the desire of our hearts this morning,
Wacha liwe tamanio la moyo wetu asubuhi ya leo
that we shall have this pure heart
ya kwamba tutakuwa na huyo moyo safi
so that God can use us. Praise be to God.
ili Mungu atutumie. Bwana apewe sifa.
We must let it go this morning.
Lazima tuyaachilie yote.
We must let it go this morning.
Lazima tuyaachilie yote katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
To honor a person is not that you are ignorant of what he did.
Kumheshimu mtu sio kupuuza kile alichotenda.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
To honor a person is not that you are naive of what happened.
Kumheshimu mtu sio kupuuza kile ambacho kilitendeka.
But to honor a person is to see your offenders through the eyes of God.
Lakini kumheshimu mtu ni kumwona mtu kupitia macho ya Mungu.
So I'm bringing you this message this morning.
Kwa hivyo nakuletea ujumbe asubuhi ya leo, wewe ambaye umepata makwazo,
You who is offended, you might be even watching me online right now.
hata unaweza kuwa unaniona katika mitandao.
God wants your heart back.
Mungu anataka moyo wake umrejelee.
God wants your heart back to your position
Mungu anataka urejee katika nafasi yako
so that he may bless you in the name of Jesus Christ.
ili akubariki katika jina la Yesu Kristo.
The person you are holding that deep-rooted bitterness
Mtu ambaye umeshika kwa ugumu na uchungu mwingi, yeye ndiye funguo ya uhuru wako.
is the key to your freedom. The person that you are holding that deep-rooted bitterness
Mtu ambaye umeshika na uchungu mwingi ndio funguo la rejesho yako.
is the key to your restoration. Those things that you are seeking and desiring God in God.
Yale mambo ambayo unatamani na kutafuta ndani ya Mungu,
Those things that you are seeking in God to bless you
yale mambo ambayo unatafuta Mungu akubariki kama mtu binafsi, kama kanisa.
as an individual, as a church. God is saying this morning that he had heard us,
Mungu anasema asubuhi ya leo kwamba ametusikia,
but he cannot release it because our hearts are still holding on for unforgiveness.
lakini hawezi kuachilia kwa sababu mioyo yetu bado haijasamehe, kwa sababu mioyo yetu bado iko katika makwazo.
Because our hearts are still in offenses. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
David was not a perfect man by all means,
Daudi hakuwa mtu mkamilifu kwa njia zozote,
but the Lord found him as loyal to do his purposes.
lakini Mungu alimpata kama mtu ambaye alifuata
Our hearts set boundaries on the extent that God can use us.
Tunahitaji kuweka roho zetu hivi kwamba Mungu anaweza kututumia.
If your heart is corrupted, if your heart is holding on to that offense,
Kama moyo wako umeharibika, kama moyo wako umeshika yale makwazo,
God can never use you.
Mungu hawezi akakutumia.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
To be an effective steward,
Ili uwe mtumishi ambaye anafaa,
you must have that. You must be a pure vessel.
lazima uwe chombo ambacho ni safi.
We must be a pure vessel.
Lazima tuwe chombo ambacho ni safi.
We must work hard
Lazima tufanye kazi kwa bidii kufanya mapenzi ya Mungu.
to do God's will. As a church, we can't lie to God.
Kama kanisa hatuwezi kumdanganya Mungu.
As an individual, you cannot lie to God
Kama mtu binafsi huwezi kumdanganya Mungu ya kwamba uko sawa,
that you are okay. Because God sees our innermost places in our hearts.
kwa sababu Mungu anaona katika kilindi cha moyo wetu.
So you better release that something.
Kwa hivyo achilia hicho kitu.
Release that something that has disturbed you for many years.
Achilia kile kitu ambacho kimekusumbua muda mrefu.
Release that offense that has been disturbing you for many years.
Achilia hayo makwazo yaliyokusumbua kwa muda mrefu.
As a church, let us release everything that has been disturbing us for many years.
Kama kanisa tuachilie kile ambacho kimetushikilia miaka mingi, na tutembee katika ufunuo
And we walk in the revelation that is all about God.
ambao ni kuhusu Mungu,
And we shall not be removed in our position in the name of Jesus Christ.
na hatutaondolewa katika nafasi yetu katika jina la Yesu Kristo.
The Lord is saying today
Mungu anasema leo
that he is ready to do deep work in us in the name of Jesus Christ.
ya kwamba yuko tayari kufanya kazi ya ndani ndani yetu.
The Lord is ready to do deep work in us
Mungu yuko tayari kufanya kazi ndani yetu
in the mighty name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Jesus was humiliated by people he had power to destroy.
Yesu alidunishwa na watu ambao alikuwa na nguvu ya kuwaharibu.
Do you recognize what that means?
Je, unatambua hiyo inamaanisha nini?
That someone is putting down or is looking down upon you and you have power to do something.
Ya kwamba mtu anakudunisha na uko na nguvu za kufanya kitu.
You even have power to retaliate.
Hata uko na nguvu ya kulipiza kisasi.
You even have power like Jesus to crush that person down.
Uko na nguvu hata ya kumkanyaga huyo mtu chini.
But it's amazing what Jesus said at the end of it.
Lakini utashangaa kile Yesu alisema pale mwisho.
Jesus said, Father, forgive them,
Yesu alisema, Baba wasamehe
because they do not know what they are doing.
kwa sababu hawajui watendacho.
The people that you might be holding on to those grudges,
Watu ambao umeshika na uko na kinyongo nao
they do not know what they are doing.
hawajui watendacho.
They do not know what they are doing.
Hawajui watendalo.
So you better forgive them in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo wasamehe katika jina la Yesu Kristo.
You better forgive them in the name of Jesus Christ, because they do not know what they are doing.
Wasamehe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hawajui watendalo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
They had cracks in their lives that opened doors for Satan to step in.
Walikuwa na mianya ambayo shetani aliingia ndani na akafanyisha kazi.
They had cracks in their lives that opened doors for Satan to step in.
Walikuwa na mianya ambayo walifungua milango shetani akaingia ndani, kwa sababu hakuna utupu katika ulimwengu wa roho.
Because there is no emptiness in the spirit. It's either the Holy Spirit is occupying you.
Ni aidha Roho Mtakatifu amekujaza,
It's either the Holy Spirit is occupying me,
aidha Roho Mtakatifu amenijaza,
or the evil spirit is occupying.
ama roho yule mbaya naye amekujaza.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So when the scripture tells me that we wrestle against flesh and blood,
Ya kwamba andiko linaponiambia kwamba tunapigana sio kinyume cha damu na nyama,
so when the scripture tells me we don't wrestle against flesh and blood,
wakati maandiko yanaponiambia kwamba sipigani vita dhidi ya mwili na nyama na damu,
but against principalities and powers,
lakini dhidi ya nguvu,
it is clear that who has offended you
ni dhahiri ya kwamba aliyekukwaza sio adui yako,
is not your enemy, but the enemy is that evil spirit
lakini adui ni yule roho mbaya
influencing him to hurt you,
anayemuongoza akuumize,
to remove even from the purposes of God.
akutoe katika mawazo na mapenzi ya Mungu.
Many are there people who have been removed from the purposes of God.
Kuna watu wengi wametolewa katika mapenzi ya Mungu.
Many are there people who has moved from the blessings of God.
Kuna watu wengi wameondolewa katika mapenzi ya Mungu.
When God comes to visit you, he finds you are not there
Wakati Mungu anapokuja kutembelea hakupati,
because you are offended and you just walked away,
kwa sababu ulikwazwa na ukatoroka,
not realizing that this is an evil spirit
pasipo kuelewa ya kwamba huyu ni roho mbaya
that really wanted to shake you and remove you from the position that you had in God.
ambaye alikutingiza na akakutoa katika nafasi ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
So you have to know your real enemy.
Kwa hivyo lazima ujue adui yako hasa ni nani,
That it's not the person in front of you.
ya kwamba siye mtu aliye mbele yako,
It's not the person who hurt you,
sio mtu aliyekuumiza,
but it's the spirit behind that person.
lakini ni roho aliye nyuma ya huyo mtu.
And that's why we find in these last days,
Na ndiposa tunaona katika hizi siku za mwisho
one of the manifestation of the Holy Spirit
dhihirisho moja la Roho Mtakatifu ambayo ni ya muhimu sana ni kupambanua maroho.
that is so pivotal is discerning spirits or spirits. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
To recognize what spirit is a person operating from.
Kuelewa mtu anaongozwa na roho yupi,
Because that is the true enemy.
kwa sababu huyo ndiye adui wa kweli.
But praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When you see your enemy,
Wakati unapoona adui yako, unamwangalia vizuri, unapigana kwa vitofauti.
you war differently. Unapigana. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Because if you see that this is your enemy,
Ukimwona huyu ni adui yako,
you are able to fight the real enemy.
unaweza kupigana na adui hasa.
Sometimes when you are in darkness and sometimes you cannot see something, it's very obvious.
Wakati uko katika giza na huwezi kuona vizuri, lakini wakati unapoona hakika, unaweza kuona hii ni glasi ya maji na unaweza kuishika kwa makini.
But when you see clearly, you can see that this is a glass of water. And you are able to handle it carefully. So this is the same thing that God is telling us today.
Hili ndilo jambo ambalo Mungu anatuambia leo.
That you must know your real or your real enemy.
Lazima ujue adui yako hasa ni nani,
Because when you understand or when you see your enemy,
kwa sababu unapoona adui yako hautaondolewa,
you won't be distracted. You will not have, like when you are in darkness, the way I've said.
hautakuwa mtu ambaye anapapasa papasa katika giza,
Because You shall have a clear vision.
kwa sababu utakuwa na maono yaliyo wazi.
You shall have clarity of what you are doing and where you are going.
Utaweza kuelewa unachofanya na unapoenda.
So you will not be stuck in things that are foolish.
Kwa hivyo usikae katika mambo ambayo ni ya kipumbavu.
You will not be stuck in the things that are foolish.
Hautakaa na kukwama katika mambo ambayo ni mapumbavu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Many of us keep our warfare in the level of gossip.
Wengi wetu wanaweka vita vyetu katika hali ya masengenyo.
Many of us put our warfare in the level of what someone said about you or what or what,
Wengi wetu vita vyetu viko katika sehemu ya mtu fulani alisema ama alifanya,
without going in the real issue that works around.
pasipo kuingilia kati kile kitu ambacho kinafanya kazi.
Offenses and unforgiveness will make you miss the purposes of God in your life.
Makwazo na kutosamehe yatakufanya upoteze kusudi la Mungu katika maisha yako.
Someone who is in prison with a key and you cannot be able to free yourself.
Ni kama mtu aliye jela ana funguo lakini hawezi kujifungua.
It's like someone in the prison
Ni kama mtu aliye jela akiwa na funguo
with a key and you cannot be able to free yourself.
na hawezi kujiweka huru.
Can you imagine such a thing?
Hebu waza jambo kama hilo,
That you have the key to free yourself,
ya kwamba uko na funguo ya kujiachilia
but you are still holding onto that offense.
lakini bado umeshikilia yale makwazo, lakini umeshikilia kule kutosamehe.
But you are still holding on that unforgiveness. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
You have the power to free yourself only if you are willing to let it go.
Uko na nguvu ya kujiweka huru kama utaweza kuiachilia.
You have the power within you.
Uko na nguvu ndani yako.
It's a matter of praying in the name of Jesus Christ.
Ni kwa katika ile hali ya maombi
You are going to release that brother.
utaachilia huyo ndugu,
You are going to release your parents.
utaachilia wazazi wako,
You are going to release even that stepmom who did you a bad thing.
utaachilia yule mama wa kambo aliyekutenda mambo mabaya,
And you shall be able to be free
na utaweza kuwa huru
and follow and be aligned with the purposes of God.
na kuwekwa pamoja sambamba na makusudi ya Mungu.
In 1 John chapter 3 verse 15, please put for us, media.
Katika Yohana wa kwanza,
1 John chapter 3 verse 15.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 15.
Praise be to God.
Haleluya.
The Bible says, anyone who hurts another brother or sister is really a murderer at heart. And you know that murderers don't have eternal life within them.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukaao ndani yake.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
In this first verse, we see God equating active hatred with the spirit of murder,
Tunaona ya kwamba hapa Mungu analinganisha chuki na uuaji,
indicating that a person of hatred signifies lack of God's love.
kuonesha ya kwamba mtu ambaye anachukia hana upendo wa Mungu,
And at the end is lack of eternal life.
na pale mwisho unakosa uzima wa milele.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
If you don't want to be equated with a murderer,
Kama hutaki kuwekwa kiwango kimoja na muuaji, basi uachilie katika jina la Yesu Kristo.
please let it go in the name of Jesus Christ. How many people can dread to sit near a murderer?
Wangapi wetu watakaa karibu na muuaji?
For me, I cannot make it unless he sits without my knowledge. Praise be to God.
Mimi sitaweza isipokuwa nikae pasipo mimi kujua.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
The word of God is true.
Neno la Mungu ni hakika.
So we better take it seriously.
Kwa hivyo tulichukue kwa kumaanisha
That the Lord equates us with murderer, those people who doesn't forgive.
ya kwamba Mungu anatuweka pamoja na wauaji, tuko kama muuaji tusiposamehe.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
If I may ask this morning, how many people are willing to let it go?
Nikiuliza asubuhi ya leo, wangapi wako tayari kuachilia?
How many people are willing to let it go?
Wangapi wako tayari kuachilia jambo katika jina?
In the name of Jesus. By lifting up your hand is a sign that you have surrendered unto God.
Kwa kuinua mikono yako ni ishara ya kwamba umejiachilia kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
In Job chapter 1 verse 3.
Katika Ayubu 1:3
I will not read it because of time, but you can read it on your own.
unaweza kujisomea mwenyewe.
God was testifying about Job
Mungu alikuwa anakiri kuhusu Ayubu
as being an upright man.
kama mtu ambaye amesimama imara,
Yet when Job became afflicted,
lakini Lakini wakati Ayubu alipoumizwa,
his friends started accusing him.
marafiki zake wakaanza kumsema.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Till God appeared.
Mpaka wakati Mungu alipotokea,
His friends had nothing to offer except to accuse him
marafiki zake hawakuwa na kingine isipokuwa kumkosoa ya kwamba yeye alikuwa mwenye dhambi.
that he was a sinner. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Have you ever come to a point where people just accuse you for nothing?
Je, umefika pahali ambapo watu wanakuhukumu bure bilashi?
Where people say that you deserve that pain?
Watu wanasema wewe huu uchungu uliuhitaji kupata.
Where you lose your job and people begins to rejoice.
Wakati unapoteza kazi yako watu wanaanza kufurahia.
Where something bad happens to you and people begin to jubilate.
Kitu kibaya kinakutendekea watu wanaanza kufurahia.
Praise be to God. It's a very, very difficult time.
Hallelujah. Ni wakati mgumu sana.
It looks like all the time Job was in prosperity.
Inakaa wakati wote Ayubu alikuwa amenawiri.
His friends were very bitter.
Marafiki zake walikuwa wamejaa uchungu.
Because when Job crashed down,
Wakati Ayubu alipoanguka chini,
instead of his friends helping him
badala ya marafiki zake kumsaidia kutoka katika ule uchungu, waliuongeza.
to come out of that pain, they multiplied it. Praise be to God.
Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
That is how the world is.
Hivyo ndivyo dunia ilivyo.
The same way our dad told us that offenses are inevitable.
Vile vile baba yetu alituambia kwamba makwazo hayana budi kuja.
Even we see in Job chapter 34, verse 7 to 8.
Ukiona katika Ayubu 34 mstari wa 7-8,
We even see how Job's friends Elihu criticized him.
tunamuona rafiki Ayubu ambaye anaitwa Elihu alimsema.
It was so painful.
Ilikuwa ya uchungu sana.
Praise be to God.
Hallelujah.
And even Job was even sometimes agitated.
Na wakati mwingine Ayubu alipata na makasiriko
And even he rebuked them.
na hata akawakemea.
You can find that in Job chapter 13, verse 4.
Utapata hayo katika Ayubu 13 mstari wa 4.
Because instead of forgiving him,
Kwa sababu badala ya kumsamehe
they accused him of sacred sins.
walimhukumu na wakasema ati alikuwa na dhambi za siri.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
They were supposed to offer him comfort,
Walihitaji kumpatia kumtuliza,
but they offered him pain.
lakini walimpatia uchungu.
Praise be to God.
Hallelujah.
Job even further called them miserable comforters
Ayubu akawaita watulizaji wanaodunisha
because of the pain that he was going through.
kwa sababu ya uchungu aliokuwa anapitia.
Praise be to God. That was the kind of anguish Job was going in.
Hallelujah. Huo ndio uchungu ambayo Ayubu alikuwa anaupitia.
Job was frustrated with his friends.
Ayubu aliangushwa sana, alighadhabika na marafiki zake.
He was frustrated by his friends' judgmental and repetitive advice,
Alihuzunika na yale maagizo ama ule wosia ambao marafiki zake walimpatia,
which only offered not true comfort,
ambao haukumpatia tulizo la kweli,
but only increases pain.
lakini uliongeza uchungu.
Praise be to God. I know many of us here have been such conditions.
Hallelujah. Najua wengi wetu wamejipata pahali hapo.
There have been such situations where people who are meant to comfort you
Tumekuwa katika hali ambayo watu ambao wangekutuliza
becomes your tormentors.
wanakuwa ndio wanakutesa,
Where people who are meant to be your helpers
ambapo watu ambao walihitaji kuwa wasaidizi wako wakakuwa watu wa kukudhihaki,
became your mockers. Where people who are meant to cover you
ambapo watu ambao walihitaji kukufunika vizuri
began to uncover you and expose you.
walianza kukuonesha wazi wazi.
But let me say like that, the way he said,
Lakini wacha niseme kama baba alivyosema,
the devil is a bastard.
Shetani ni mtoto asiye na baba wala mama.
The devil used the kind of people with an aim of removing you from God's will.
Shetani ako katika kukuondoa katika makusudi ya Mungu.
Job faced this in the hands of his friends.
Ayubu aliyapata katika mikono ya rafikize.
Even his wife advised him to curse God.
Hata mke wake akamwambia amlaani Mungu.
Please, if you look at that story of Job,
Ukiangalia katika hiyo hadithi ya Ayubu
you can see really the extent that the devil can use just to bring you out from God's will.
utaona kiwango ambacho Mungu atatumia kukutoa katika mapenzi ya Mungu.
But we find that at the end of it all,
Lakini unaona pale mwishowe
God looked at Job and told him to pardon them.
Mungu alimwangalia Ayubu akamwambia wasamehe.
God looked at Job and told him to pardon his friends.
Na Mungu akamwangalia Ayubu akamwambia samehe rafiki zako.
And if you read in Job chapter 42 verse 10,
Na ukisoma katika Ayubu 42:10,
the Lord changed the captivity of Job
Mungu aliugeuza mateka ya Ayubu
when he prayed for them.
alipowaombea.
Praise be to God.
Haleluya.
The Lord changed the captivity of Job
Mungu aliyageuza mateka ya Ayubu alipowaombea.
when he prayed for them. Praise be to God. So sometimes the things of God don't make sense.
Haleluya. Kwa hivyo mambo mengine ya Mungu hauyaelewi.
He may tell you to forgive someone who really hurt you.
Anaweza kukuambia umsamehe mtu ambaye alikuumiza sana.
He may tell you to forgive and release that person who hurt you.
Atakwambia umsamehe na umwachilie.
Because maybe if it were me, I could ask God how, why, how, what. You know, you can ask God questions.
Unajua utamuuliza Mungu maswali mengi.
But we see God told Job to forgive them and let them go.
Lakini Mungu alimwambia Ayubu uwaachilie na uwasamehe.
And we find that when Job obeyed
Na unapata wakati Ayubu alipotii na akawaombea,
and prayed for them, it was his turning point.
ikakuwa wakati wao wa kugeuza.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to God.
Haleluya.
How many people are ready to release that thing that offended you so much?
Wangapi wako tayari kuachilia kile ambacho kilikuumiza sana?
God is saying if you release it,
Mungu anasema achilia.
it will be your turning point.
Itakuwa wakati wako wa mageuzo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Haleluya.
The Lord gave him twice as much as he had.
Mungu akampatia maradufu ya alichokuwa nacho.
The Lord gave him twice as he had.
Mungu akampatia maradufu ya alichokuwa nacho.
And this is what God is telling us today.
Na hivyo ndivyo Mungu anatuambia leo,
That if we release that person who offended us,
ya kwamba ataachilia yule mtu.
if we release that person who hurt us so much,
Tukiachilia yule mtu aliyetuumiza sana,
God is going to give us twice as much as we had.
Mungu atatupatia maradufu ya kile tulichokuwa nacho.
God is going to bring back those things that the devil had stolen from us.
Mungu ataturejeshea vile vitu ambavyo shetani alituiba.
God is going to restore us a spirit of serving God with all our hearts.
Mungu ataturejeshea roho wa kumtumikia na mioyo yetu yote katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Praise be to God.
Haleluya.
And this is what the Lord sent me to tell you today.
Na hivi ndivyo Mungu alinituma niwaambie leo.
It is true that they have hurt you.
Ni ukweli ya kwamba walikuumiza.
It is true that they wished you dead.
Ni ukweli ya kwamba walitamani ufe.
It is true that they say you deserve that pain.
Ni ukweli walisema ya kwamba unahitaji kusikia huo uchungu.
It is even true that they are even angry that you are alive.
Ni ukweli ya kwamba wamekasirika eti uko hai.
Praise be to God. But the Lord is saying this morning, forgive them.
Lakini Mungu anasema asubuhi ya leo, wasamehe, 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 waachilie.
Forgive them. Release them. Release them. Because there is power in forgiveness.
Kwa sababu kuna nguvu katika msamaha.
Because there is restoration in forgiveness.
Kwa sababu kuna urejesho katika msamaha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
You need to forgive that stepmother.
Unahitaji kumsamehe mama kambo.
You need to forgive your father.
Unahitaji kumsamehe baba yako.
You need to forgive that man who impregnated you.
Unahitaji kumsamehe ambaye alikupachika mimba.
You need to forgive and forgive.
Samehe na usamehe katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Because of your eternity.
Kwa sababu ya umilele
And even because of the power of forgiveness.
na pia kwa sababu ya nguvu ya msamaha.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Spirit of God.
Asanti Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you, Spirit of God.
Asanti Roho Mtakatifu wa Mungu.
Thank you because of what you are going to do to us this morning.
Asanti kwa sababu ya kile utatenda kwetu asubuhi ya leo.
Thank you because of the restoration that you are giving to your church.
Asanti kwa sababu ya marejesho unayoleta kanisani.
In the name of Jesus Christ, we are standing here with authority.
Katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama hapa na mamlaka.
We are standing here with authority. That in the name of Jesus, the name that is above all names,
Tunasimama hapa na mamlaka ya kwamba katika jina la Yesu, Jina lililo kuu juu ya majina yote.
Oh, we are letting it go this morning in the name of Jesus Christ.
Tunaiachilia katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Through this story of Job,
Kupitia kwa hii hadithi ya Ayubu,
I want us to see the benefits of forgiveness
nataka tuone faida za msamaha kwa haraka, kwa haraka tunapomalizia.
very, very quickly as we wind up. Number one, the release of the offender
La kwanza, kuachilia aliyekukosea
is the release of the offended.
ni kuachiliwa kwa yule aliyekosewa.
The release of the offender
Kumwachilia aliyekukosea basi pia kunaleta kuachilia aliyekosewa.
is the release of the offended. Praise be to God.
Haleluya.
When you release your offender,
Wakati unapoachilia aliyekukosea,
your captor, we must release you.
basi yule aliyekushika atakuachilia.
The devil himself will release you.
Shetani mwenyewe atakuachilia.
It was not possible for the devil to hold Job any longer
Haikuwezekana shetani kumshikilia Ayubu tena,
because Job released them.
kwa sababu Ayubu aliwaachilia.
Because Job forgave his friends from the heart.
Kwa sababu Ayubu alisamehe marafiki zake kutoka kwa moyo.
As you continue to hold them,
Alipoendelea kuwashikilia,
as you continue to hold them,
unapoendelea kuwashika,
the devil will always hold on to you.
shetani basi ataendelea kukushikilia.
And you know the things of the devil, they are not things to joke around.
Na unajua mambo ya shetani sio mambo ya mzaha,
Because when he decides to shift you, to push you from one corner to the other,
kwa sababu anapoamua kukupepeta upande moja hadi mwingine, hauwezi kupata pumziko.
you cannot find rest. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
But the moment you release your enemies,
Lakini unapoachilia maadui zako,
the devil releases you and loses power over you.
shetani anakuachilia na anaachilia nguvu juu yako.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Number two, the release of the offender
Ya pili, kumwachilia aliyekukosea
is the restoration of the offended.
ni kurejeshwa kwa aliyekosewa.
In that story of Job,
Katika hiyo hadithi ya Ayubu,
the Lord turned the captivity of Job and gave him twice of what he had.
Mungu alirejesha mateka ya Ayubu na akampatia maradufu.
Release is to restoration.
Kuachilia kunaleta urejesho.
He released those who hurt him,
Aliachilia waliomuumiza na akapata urejesho.
and he got the restoration. Your life restoration is at the instance of forgiveness.
Katika maisha yako urejesho uko katika kusamehe.
Even if there is something that the devil had stole from you,
Hata kama kitu shetani alikuwa amekuibia,
it can be restored at even double in the name of Jesus Christ.
inaweza kurejeshwa hata mara mbili katika jina la Yesu.
Number three, the presence, the power, and the working of the Almighty
Ya tatu, uwepo na nguvu na kufanyisha kazi kwa Mungu
are all activated by the action of forgiveness.
yote yanaletwa na nguvu ya msamaha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
God stepped into the action.
Mungu anaingia, anaanza kufanya kazi.
God stepped in the scene the moment Job forgave and prayed for his offenders.
Mungu alianza kutenda kazi wakati Ayubu aliposamehe rafikize.
You may not be able to see God practically at work
Unaweza kukosa kumwona Mungu akifanya kazi kwa sababu ya kutosamehe.
because of unforgiveness. Unforgiveness erects a wall,
Kutosamehe kunaweka ukuta.
a barricade around your life
Unaweka kizingiti ama kizuizi katika maisha yako ambapo Mungu hawezi kupenya,
where God cannot penetrate, where the anointing of God cannot penetrate,
ambapo upako wa Mungu hauwezi kupenya,
where the presence of God cannot penetrate,
ambapo uwepo wa Mungu hauwezi kupenya,
and even where the power of God cannot penetrate.
na ambapo nguvu za Mungu haziwezi kupenya.
Praise be to God.
Haleluya, haleluya.
Praise be to God. And forgiveness is an erection of wall.
Kutosamehe ni kuwekewa kuta,
But when it is broken,
lakini wakati ule ukuta unaposhushwa chini,
we are able to hear God.
tunaweza kumsikia Mungu.
And I came to tell you, beloved,
Na nilikuja kuambia wapendwa, ni wakati wa kusamehe,
it's time to forgive. It's time to let it go in the name of Jesus Christ.
ni wakati wa kuiachilia katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Haleluya.
Number 4, the power of prayer is amplified by the action of forgiveness.
Ya nne, nguvu ya maombi inaongezwa wakati unaposamehe.
Power of prayer is amplified By the action of forgiveness.
Nguvu ya maombi inaongeza kupitia msamaha.
Through forgiveness, our prayers becomes authoritative.
Kupitia msamaha maombi yetu yanapata nguvu.
Our prayers becomes more forceful.
Maombi yetu yanaweza kutiwa nguvu.
Our prayers becomes more resultful
Maombi yetu yanapata matokeo wakati tunapoweza kusamehe.
when we are able to forgive. So when you pray, forgive.
Kwa hivyo wakati unapoomba msamaha,
In other words, if you want your prayers to be impactful,
kama unataka maombi yako yawe yenye nguvu,
if you want your prayers to be impactful,
kama unataka maombi yako yawe na matokeo, basi samehe.
forgive. Forgive in the name of Jesus Christ.
Samehe katika jina la Yesu Kristo.
Prayers is impactless.
Maombi hayana nguvu.
Prayers are useless.
Maombi ni yenye hayana nguvu.
Prayers are even valueless
Maombi hata hayana dhamana katikati ya kutosamehe, katikati ya uchungu mwingi, katika jina la Yesu Kristo.
in the midst of unforgiveness, in the midst of bitterness. In the name of Jesus Christ. Number 5 benefit.
Faida ya tano,
Eternity is guaranteed by the action of forgiveness.
umilele uko na uhakika katikati ya msamaha.
Eternity is guaranteed by the action of forgiveness.
Umilele ama kuishi milele kunawekwa imara katikati ya msamaha.
What shall profit a man if you serve the Lord all of your life
Kutafaidi mwanadamu aje ukimtumikia Mungu maisha yako yote na mwishowe uende kuzimu?
and at the end you go to hell? The way our dad was teaching us the other day.
Vile baba yetu alivyokuwa anatufunza siku nyingine.
You might be seeing me that I'm an evangelist,
Unaweza kuniangalia uone mimi ni mwinjilisti,
but God has already departed from me.
lakini Mungu tayari kashaniondokea.
Already God has told me you are off.
Tayari Mungu ameniondokea.
This is what we have to be very conscious of,
Hivi ndivyo lazima tumakinike, ya kwamba lazima tuwe tayari.
that we must be prepared. We must be prepared to see Jesus someday.
Lazima tuwe tayari kumuona Yesu atakaporudi.
And the time is now.
Na wakati ni sasa.
The time is now.
Na wakati ni sasa, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because you don't know the hour, you don't know the minute
Hatujui saa, hatujui dakika wakati Yesu atakaporejea.
when God will come back. Praise be to God. And you may ask me, what should I do, evangelist?
Haleluya. Wanaponiuliza nitafanyaje mwinjilisti, ya kwanza achilia aliyekukosea.
First, release the offender. Second, ask for grace for God to enable you.
Ya pili omba neema Mungu akuwezeshe,
And number 3, pray like Job prayed.
na uombe kama Ayubu alivyoomba.
Pray for those who hurt you.
Ombea waliokukosea, ombea waliokukosea,
Pray for those who offend you. Just know that they do not know what they are doing.
ujue ya kwamba hawajui wanachokitenda.
Praise be to God. It is not possible to pray for someone and you still hate him.
Haleluya. Haiwezekani kumwombea mtu na bado unamchukia.
It is not possible. So make it intentional in the name of Jesus Christ that you shall pray for that sister,
Haiwezekani. Kwa hivyo maanisha katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utamwombea huyo dada,
that you shall pray for that brother, because we also want him to get the eternal life.
utamwombea huyo ndugu, kwa sababu tunataka apate maisha ya umilele.
Pray, please be conscious.
Afadhali umakinike,
Please be conscious on this.
kuwa makini kwa haya,
Just know that you are a ambassador of Christ.
ujue ya kwamba wewe ni balozi wa Kristo,
And you must be sensitive
na kwa hivyo lazima umakinike kushikiliana moja na mwingine
to hold each other so that we may see the Lord one day.
ili tuweze kumwona Bwana siku moja.
Praise be to God.
Haleluya.
Number 6, forgiveness improves mental health.
Ya sita, kusamehe kunaleta mawazo yako ya kiakili yawe sawa.
You see, this is proven by research
Unajua hii inaoneshana na utafiti
that has been done by scientists.
ambayo umefanywa na wanasayansi.
This one has to do with how you feel.
Hii inaonesha vile wewe unavyoogopa ogopa.
This is about how you think.
Inahusisha pia vile unavyofikiria ama mawazo, ama pia inahusisha vile unavyotenda.
This is even about how you act. When you have unforgiveness spirit in you,
Wakati unapokuwa na roho wa kutosamehe, hauwezi kufikiria sawa.
you cannot think straight. And sometimes you may meet that person that who has offended you.
Na wakati mwingine ukikutana na yule aliyekukosea,
You can either decide not even to greet him or her.
utaamua kutomsalimia,
Or rather, maybe you can do something crazy.
ama unafanya jambo la maajabu
This
Kusamehe kunavyofanya.
So we find out that forgiveness improves and enhances mental health.
Kwa hivyo unaona kusamehe kunaweka vizuri ama kunafanya mawazo yako yawe sawa.
It gives you the ability to act right.
Inakupatia uwezo wa kutenda vyema.
It gives you the ability to act right at the right time, at the right place.
Inakupatia uwezo wa kufanya kinachofaa wakati unaofaa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So you will not say, I will not come to church because someone is there.
Kwa hivyo hautasema sitakuja kanisani kwa sababu kuna mtu fulani pale.
You will not say that I will not go for home gatherings because some uncle is coming there.
Hautasema ya kwamba sitaenda get together kwa sababu kuna mjomba yangu fulani pale.
But because you have that forgiveness,
Lakini kwa sababu una ule msamaha,
you shall have that liberty in the name of Jesus Christ.
utakuwa na ule uhuru katika jina la Yesu Kristo.
And you shall be able even to serve God with liberty.
Na utaweza kumtumikia Mungu na uhuru.
Because each and every person maybe who hurts you,
Kwa sababu kila yeyote anayekuumiza
you see it as an assignment to pray.
unaona kama ni kazi ambayo umepewa ya kuomba.
You see it as an assignment to pray to lead that person to God.
Unaona ni kazi ya kuomba ya kumuongoza huyo mtu kwa Mungu.
And there is a reward of doing that.
Na kuna karama ya kufanya hivyo.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Number 7, I don't know time.
Ya saba,
Improved health, improved and healthy relationships.
mahusiano yako yanakuwa bora.
Healthy relationships cement honest and earnest love.
Mahusiano bora yanaweka imara upendo uliodhabiti.
When I forgive you, I'm able to relate with you very well.
Wakati ninapokusamehe, ninaweza kuhusiana na wewe vizuri.
When I forgive you, I'm able to walk this journey of serving well.
Ninapokusamehe, ninaweza kutumika vizuri.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When I forgive you, I'm able even to help you maybe when you are in need.
Ninapokusamehe, ninaweza kukusaidia hata kama uko katika hitaji, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So meaning where there is forgiveness,
Kwa sababu palipo na msamaha, basi upendo unakuwa wa kweli.
love is true. Where there is forgiveness, love is honest.
Palipo na msamaha, upendo ni uko wazi.
Where there is forgiveness, love is earnest.
Palipo na msamaha, upendo unadhibitika.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Number 8, we will have less stress and less anxiety.
Ya nane, hatutakuwa na wasiwasi.
This one is just according to researchers.
Hiyo ni kulingana na utafiti.
And they say that it takes more energy to be hostile.
Na inasemekana ya kwamba unatumia nguvu nyingi sana kung'ang'ana kutosamehe.
It takes more energy to be angry.
Inachukua nguvu nyingi sana kukasirika.
It takes more energy to be resentful
Unatumia nguvu nyingi sana kudharau kuliko kuwa na furaha.
than to be happy. Praise be to God. And in case you don't take my whatever seriously,
Hallelujah. Na kama hauchukui vile navyosema kwa kumaanisha,
sometimes you may look at a very young boy or a young woman like us.
unaweza kumwangalia dada, msichana mdogo, kijana mdogo,
And maybe we are in a certain age group.
na sisi tuko katika umri fulani,
But if you look at that person and anakaa mzee sana,
na ukimwangalia huyo mtu anakaa mzee sana.
it is because maybe of anxiety, stress, and all these things.
Pengine ni kwa sababu ya wasiwasi na kupapatika papatika.
Because unforgiveness drains your energy.
Kwa sababu kutosamehe kunanyonya nguvu zako.
Unforgiveness drains your energy without knowing.
Kutosamehe kuna kunyonya nguvu pasipo wewe kujua.
And if your strength is reduced,
Na wakati nguvu zako zinapoenda chini,
your mental health begins to deteriorate.
basi afya yako ya kimawazo inaanza kudukua duni.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God. The last and not the least
Hallelujah. Ya mwisho kabisa,
is after forgiveness, we are able to live in the present.
baada ya kusamehe, unaweza kuishi katika wakati wa sasa.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
In Isaiah 43 verse 18,
Isaia 43 mstari wa 18.
the Bible warns us against living in the past.
Biblia inatuonya kinyume cha kuishi katika siku za kale.
So when we forgive, we are able to live in the present.
Kwa hivyo tunaposamehe, tunaweza kuishi katika wakati wa sasa.
We don't waste our time dealing of what whoever did to me last week.
Hatukumbuki kile mtu alinitendea wiki iliyopita.
Even whatever someone did last Month.
ama kile mtu ambacho alichofanya mwezi uliopita,
But you are able to stand in the name of Jesus Christ.
lakini unaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo.
Praise be to God.
Hallelujah.
Praise be to God.
Hallelujah.
Praise be to God. So as I come to the end of my preaching today,
Hallelujah. Ninapofika tamati ya ninapohubiri,
I want you to take this topic very seriously.
ningependa uchukue ujumbe huu kwa kumaanisha.
I want you to take this topic seriously
Nataka uchukue ujumbe huu kwa kumaanisha
and realign yourself and readjust yourself.
na ujiweke sambamba,
Because as I've said, we are living in the end times.
kwa sababu vile nilivyosema tunaishi katika nyakati za kale, na tuwe katika sehemu zetu
And we better be in our position. Where God has placed you,
ambapo Mungu amekuweka.
please hold it with all your heart,
Tafadhali shikilia na moyo wako wote,
knowing that this is where God has placed you,
ujue kwamba hapa ndipo Mungu ameniweka,
without being stumbled or without being disrupted.
pasipo kukwazwa na kutolewa katika pahali unapotakana kuwa, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because at the end of the day, I want to see a missionary
Kwa sababu mwisho wa mambo nataka kumwona missionary tunapofika mbinguni, tunapofika tamati, nataka kumwona deaconess pale.
when we reach heaven. At the end of the day, I want to see deaconess there. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When we go to heaven, I want to see the whole church in the name of Jesus Christ.
Tunapoenda mbinguni, nataka kuona kanisa lote katika jina la Yesu Kristo.
So we are not going to allow to be distracted in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo hatutakubali kuondolewa.
We are not going to allow the devil to distract us.
Hatutakubali shetani atuondoe katika mwelekeo wetu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh, we have realized the devil is a bastard.
Tumejua kwamba shetani ni mwongo, ya kwamba hana baba wala mama.
We have realized that the devil is a bastard. His work is only to remove us from our position.
Kazi yake ni kututoa katika nafasi yetu.
And tonight, this morning, we are standing in the name of Jesus.
Na siku ya leo
We are standing in the name of Jesus.
tumesimama katika jina la Yesu. Tumesimama katika jina la Yesu.
Turning points, new beginnings in the name of Jesus.
Tukiwa na mwanzo mpya,
In our family, new beginning in the name of Jesus.
tukiendelea katika jina la Yesu.
Oh, the Spirit of God, we worship you tonight.
Roho wa Mungu, tunakuabudu leo.
Oh, Rikayandere bazeke tarabaganda.
Hallelujah, tunakupa sifa.
Rekatarabagande ribazeke tarabayande.
Thank you, Jesus. Father, we bless your name. We give you praise.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Rekatarabaganda ribazeke.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Holy Spirit of God, we worship you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuabudu.
Rekatarabaganda ribazeria.
Tunakupa sifa.
Father, we worship you this morning.
Baba, tunakuabudu leo.
Father, we worship you this morning. Father, we worship you this morning.
Tunakuabudu siku ya leo.
Father, we worship you this morning.
Tunakuabudu siku ya leo.
We surrender to you, O God.
Tunakuabudu siku ya leo Baba. Baba, tunakuabudu.
We surrender every offenses in the name of Jesus.
Tunajiachilia kwako.
Oh God, you are making us anew, O Jehovah.
Baba, unatufanya upya.
You are making us a new King of Kings.
Unatufanya upya. Katika jina la Yesu Kristo. Rapa sheka pozeketeli makuzekata labashela.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mokizeketelebo kiza kotele maga.
Holy Spirit, take over.
Mokiziketele kayenta libabosa.
Take over this morning.
Reka shela
In the name of Jesus, speak to your people, my God.
Nena kwa watu wako Bwana.
Speak to your people, my Father.
Zakatalababo zeketele banabasha.
This is not our home, my God.
Zakatalababo sheketele bakazaka.
Help us to stay in your position, my God.
Tukae katika sehemu zetu Bwana. Zeketele babo shela makanda rababo.
Release that soul, my Jehovah, so that we may be able to see you someday.
Ili tuweze kukuona Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Zeka reka zoko talababo shela makanda.
Have mercy, my God.
Zeketelebo zeketelebo shela makanda rababo salaka.
Have mercy, mighty God.
Repo zeketelebo shanda rababo zeketeleba.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Have your way, my Father.
Pata njia yako Baba.
Have your way, my Jehovah.
Pata njia yako Baba.
Have your way, King of Kings.
Pata njia yako Baba.
In the name of Jesus, my Father.
Katika jina la Yesu.
Blessed be thy name. I want us to pray, Father.
Jina lako Nataka tuombe.
I want us to pray, Father.
Nataka tuombe Baba.
Thank you for your word to me.
Asante kwa neno lako kwangu.
I do not deserve to hear what you have said,
Sikutahitaji kusikia kile ulichoniambia, lakini nashukuru kwa neno lako.
but I am grateful to your word to me. Please open your mouth and pray this prayer. Thank the Lord this morning for his word to us.
Tafadhali fungua kinywa chako. Asante, shukuru Mungu Katika jina la Yesu.
In the name of Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Father, I bless your name because of your word.
Baba, nashukuru.
I thank you because your word this morning.
Asante kwa neno lako.
Oh Lord, I know we shall never be the same again.
Baba, hatutakuwa vile tena.
In our families, we shall never be the same again.
Katika familia zetu hatutakuwa vile tena.
In our businesses, we shall never be the same again.
Katika biashara zetu hatutakuwa vile tena.
In our bosses, we shall never be the same again.
Katika nyumba zetu hatutakuwa vile tena.
In the name of Jesus, oh God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Blessed be thy name, King of Kings.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Blessed be thy name, O Jehovah.
Jina lako litukuzwe Bwana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Name, oh God. We bless your name and we worship you.
Katika jina la Yesu. Tunabariki jina lako.
I want us also to pray that, Lord, I release every offender.
Nataka pia tuombe ya kwamba ninaachilia aliyenikosea
That, Lord, I release every offender. And I receive grace to release that offender.
na ninapokea neema ya kumwachilia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Holy Spirit, please show those, please help them, oh Lord.
Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Oh, Makayandere Bazeke.
Zekarepa zeketele baboshila makanda rababo zeketele boshila.
Just go before the Lord and tell the Lord you have released it. You have released that boss who disturbed you.
Zikatele makanda rababo zeketele mashila.
You have released your mother. You have released that sister in the name of Jesus Christ.
Rikazeketele babosh. Umemwachilia huyo dada.
Father, we worship you this morning.
Tunakuabudu asubuhi ya leo.
Thank you for your Holy Spirit, King of Kings.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you because you are enabling us as a church.
Asante kwa sababu unatuwezesha kama kanisa.
Oh, Makayandere Basheketarabaganda. Rikaterebabure, my Father.
Katalaka makoza katarabashila maguzeketelekana rikazoka talabakuzi karibagunda rikapuzi keteleboshila maganteka zelai shilai makuzeketele babusinde ribakata.
Rimasheketarabazeria, my Father. My God, I worship you, King of Kings. Holy Spirit, I adore you, my Jehovah, because I know we shall never be the same again. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Baba, pokea sifa asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Father, I worship you and I glorify your name.
Baba, tunakupa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus. Father, we give you praise.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Thank you, Holy Spirit of God.
Diwa wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Rakai, I worship you, my Father. I glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. In the name.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Welcome, Dad.
Wa kuabudiwa,
Welcome. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
kupewa sifa, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
hakuna mwingine.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Ninapenda tu inua mikono yako juu. Moja hoja ambayo ametuambia ni kwamba kunakuwa na urejesho wa vitu ambavyo vilikuwa vimeondoka kwako kwa ajili ya machungu na maumivu ambayo umebeba.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen.
Ninapenda nimwamini Mungu, kama kuna mtu ambaye alikuwa amepoteza afya, ulikuwa umepoteza mahusiano mazuri, Mungu akuponye kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu. Baba, ninaachilia urejesho wakati wanapoachia kila aliyemuumiza, kila ambaye amekaa ndani ya mioyo yao. E Mungu, ninaomba urejeshe sawasawa na neno la mtumishi wako.
In the name of Jesus.
Urejeshe afya, urejeshe mahusiano bora, uwarejeshe roho ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uhusiano wao na wewe urudi uwe kuwa sawa.
In the name of
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu, ninaachilia uzima na afya juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Naomba tumshangilie mwinjilisti.
Hallelujah.
Shangilie Bwana Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Muda mwingi nilipoteza, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi
Muda mwingi nilipotea,
si
sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari.
imba rehema,
Neema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
imba rehema.
Neema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari.
Amen.
Amen.
You are declared free in the name of Jesus.
Amen.
Amen. What a blessing. Ninashukuru sana kwa ajili ya neno nzuri ambalo tumehubiriwa. Nafikiri huu ujumbe unabidi ukae peke yako na usiwe kama watu ambao wamekuwa wakiniambia kwamba huu ujumbe umekuwa mzito. Unasikiliza point moja kwanza, unazima, unaenda kwanza kufikiria, is it possible for you to release that person? Ninaomba tu, unajua mwinjilisti amesema kitu powerful sana. Amesema kwamba one of the benefits ya forgiveness ni kwamba the release of the offender releases the offended. And usipomwachia tayari wewe umeshajifunga. So we don't need these people. Jana kuna mtu nilimwambia, me I have no time. I have no time for grudges. I have no time for bitterness. Life is too good to waste it on bitterness. Unakosa usingizi na aliyekukosea analala anakoroma. Unapata BP na mwenye alikukosea yeye anaendelea tu kufanya gym kupunguza afya. You don't need to suffer for anyone. May you be healed in Jesus' name.